Watazamaji wa Pure Africa TV na wasikilizaji wa Pure Africa Radio 88.7, natumaini kwamba uheri. Karibu tena ndani ya dawati la siasa, nami Hezron Marwa, na siku ya leo nimeambatana pamoja na mgeni wangu, naibu wa gavana wa Migori County. Karibu sana daktari.
Asante sana Hezron.
Ndiyo. Hii ni mara nyingine ambayo tunakutana ndani ya dawati la siasa. Kwa sasa hivi serikali imekwepo kwa utendaji wao wa kazi kwa miaka 3. Labda kama naibu wa gavana wa Migori County, ukiulizwa kwamba serikali yenu unaweza ukaipa estimatic asilimia ngapi ya utendaji wenu, maana mmebakia na miaka 2 na muwe mmeng'atuka kumaliza miaka 5 mliokuwa mmeahidi wananchi.
Nikiangalia kwa manifesto yetu ambayo governor wetu Dr. Ochilo Ayacko ambayo aliweza kupatia wananchi wa Migori County kwa kutekeleza hiyo manifesto yake, najua tuko kwa zaidi ya asilimia 60 hapo. Hiyo ingine ya 40 tunaenda kuimaliza kwa hii miaka 2.
Ndio.
Hiyo najua katika mipango yake ya kiserikali kwa miaka 2 ambayo imebaki nitakuwa governor, tunaelekea 100% ama 99%. Kwa sababu ukiangalia yale yote aliyoahidi anaitengeneza nyingine kwa ingine. Yeah.
Wewe ni naibu wa gavana Migori County na haswa unawakilisha Wakuria, wanakuangalia sana wakiamini kwamba wewe ndio msemaji wao katika county. Na kwa wewe ambaye unafahamu kuna program nyingi ambazo ziko ambazo zinakuja Kuria na pia ambazo zimepangwa ambazo zitakazokuja. Labda kwa sasa hivi ukiulizwa kama naibu wa governor, kuna project zipi zenye unaweza ukazizungumzia haswa kabisa ukasema kuna hii na hii ambayo zinaonekana toka muingie kwenye serikali?
Kwanza nataka kurekebisha hapo kwa Hezron kwamba mimi ni naibu wa governor wa Migori County.
Ndio.
Ni kwa katika kiwango chochote nawakilisha Migori County.
Ndio.
Ijapokuwa natoka katika eneo la Kuria. Naweza kwa upande wa serikali ndio naweza kutajia ambayo tumeweza kutengeneza katika Migori County, hasa eneo la Kuria. Hatuitengenezi kwa sababu natoka Kuria, but Kuria iko katika Migori County ambayo najua ni moja ya maeneo mengi katika Migori County hii yetu yote. Tunapoangazia matarajio ama mipangilio ya serikali ambayo ikiongozwa na Governor Ochilo, najua kwamba vitu mingi governor hujaribu kuangalia katika maeneo zote za Migori County. Kwanza nikiongea katika hili eneo la Kuria, najua ndio watazamaji wengi, ni kwamba governor ameweza kutimiza yale aliyoahidi wa Kuria tukiingia. Kwa sababu ukiangalia zile maagano na governor, kwanza ilikuwa kwa ajili wafanyakazi wa juu ambao ilikuwa ni mawaziri na chief officers na directors. Tukichukulia hapo katika upande wa kuajiri watu, ni kwamba governor ameweza kuajiri kama kwa cabinet yake, ambao unajua cabinet iko na mawaziri 10 na governor na mimi. Kiangalia hiyo, Wakuria tuko na mawaziri watatu ambao wanakaa katika hiyo senate na mimi niko. So ukiangalia out of the hao watu wenye tunakaa kwa assembly, hili eneo ni hali ya juu watu ambao wanakaa kwa cabinet ukilinganisha na ile wa uongozi uliopita na hii ndio wakati wa watu ambao wanatoka katika ile eneo la Kuria wanakaa wengi katika hiyo cabinet. Kwa hivyo tuko na mawaziri. Ukikuja kama ma chief officers, hiyo ni sehemu mzuri sana yenye Governor Ochilo ameweza kufanya hasa kulingana ile ama aliweza kuahidi watu wa kutoka Kuria. Ukiangalia kutoka kwa kila milango ambayo inatoka Kuria, kila mlango inawakilishwa katika upande wa ma chief officers. So Nasema hapo gavana amefanya vizuri.
Ndio.
Ukiangalia hata ile maagano alikuwa ameongea na Wakuria, ameyatimiza. Hakuna mtu ataweza kusema kwamba gavana hajaweza kuwapatia nafasi kama vile anavyopeana sehemu zingine za Migori County. Na tena pia nasema kwamba Migori County tuko na watu wengi, na makabila mengi ambayo inawakilisha Migori County, na hao wote wanawakilishwa katika hii serikali ya Gavana Ochilo. So tukisema katika utendakazi, kuangalia sehemu zote ya Migori County kwamba watu wameweza patiwa nafasi sawa, wameweza kupatiwa. Na then hauwezi rekebisha kila katika uongozi mara moja tu kila mtu aridhike mara hiyo mara moja hiyo, but ni lazima uweze kupeana nafasi, kila kitu zinapangwa kwa mipango. Kama sehemu haijapata zile nafasi ambao walikuwa wanatarajia kupata, bado tuko na miaka 2, serikali bado iko. Governor ataweza kuconsider hizo vitu na wafanyakazi wengine. Unajua, then kuandika kazi si kazi ya governor mwenyewe. Kuna Public Service Board ndio inaajiri watu. Governor kama ndiye mzee wa familia, yeye anaweza kuwa advise tu, lakini si yeye anasema andika huyu, na lazima ukipatiwa kazi ukuwe na qualify kuifanya. Sasa hao ndio serikali inafanya kazi.
Hii Public Service Board ambayo inaajiri ndani ya Migori County, na mmetumika miaka mingapi bila Public Service?
Nikikwambia, ngoja nitoe hii inapiga kelele. Unajua mimi ni mfanyakazi wa watu wengi. Unajua tukiingia katika serikali, hao watu ambao wanapiga makelele eti serikali haijaandika watu, walipeleka Public Service Board. Kwanza tulikuja tukapata Public Service Board ambayo ilikuwa imeoza. Ikasema tukitaka kuanza kazi ambayo itahudumia watu kwa level sawa, lazima tulete Public Service Board ingine. Na wale ni wananchi wenyewe waliwapeleka, walitoa petition, wakapeleka assembly wakatolewa. Si eti ni serikali, ni governor aliwatoa, ni assembly iliwatoa kupitia petition ya wananchi.
Okay.
So governor akasema ngoja tutumie njia iliyo sawa tuweze kupata watu ambao watahudumia wananchi wa Migori kisawa. Wakafanya interview, wakapeleta, wakati wameingia tu mambo ya court cases zinajua. Unajua na watu hawaamini, tangia tuingia kwa miaka hizi zote tatu, tumeweza Public Service Board kupitia kwa Ochilo, wameajiri watu kwa nafasi mbili tu, kwa awamu mbili ambayo ilikuwa last year na hii mwaka. Unaona?
Ndio.
So ni awamu mbili tu ndio tumeweza kuajiri watu. Kwa awamu mbili, Hezron, hauwezi andika kazi zote ujaze. Na ni lazima kazi ambayo wakati tumeingia kwa ofisi tulipata wale uongozi mwingine walikuwa wamejaza nafasi karibu zote. Saa hizi nafasi ambao governor tunatarajia katika hii uongozi ni zile ambazo watu wana retire, either naturally mtu anafikisha miaka ile umri wa kuretire na retire, ana create another opportunity. Na zingine ambazo watu wengine wanapata kazi kwingine wanaenda, ama bahati mbaya mtu anakufia kwa kazi. So ndio tunafanya replacement.
Okay.
Si ile ni kazi ambazo zinatengenezwa hivi. Na hiyo governor najua karibuni atakuwa anaandikisha watu kazi, wana advertise watu wa Kenya wote, Migori County wa apply wanaweza pata. Unajua watu tusisahau kwamba Migori County iko katika nchi ya Kenya. Na kila Mkenya ako na haki ya kupata kazi katika hii Migori County.
Okay.
Si eti ukikuwa Migori County lazima uandikishe tu mtu wa kutoka Migori County. Sheria inaruhusu Mkenya yoyote akuje apate kazi. Sasa ukikuja kwa county ya Migori utapata Wakikuyu wanafanya kazi huko, Wasomali, Waluhya, kila mtu. Yeah.
Na kumekuwa na makaribuni wanasema jamani, naibu wa gavana ndiye anaajiri watu. Labda wewe katika hii swala la kuajiri watu unahusika namna gani ndani?
Wewe unajua, Hezron, wewe umekuwa mwanahabari wa muda mrefu.
Ndio.
Na unajua unaelewa sheria inasema nini. Na ni nguvu gani ambazo deputy governor ako nayo. Deputy governor ni msaidizi wa governor.
Venye nasema deputy. Wewe ni director wa Pure Africa, uko na deputy wako. Kuna mipango ama kwenye deputy anaweza fanya afike na uwezo zenye sheria na ni hivyo hata kazi kama kile kwingine. Na mimi kama deputy governor nataka kushukuru governor wetu ambaye ni rafiki yangu sana. Tumeweza kufanya kazi na yeye vizuri na amenipatia nafasi ya kumsaidia kufanya kazi katika county.
Ndio.
That's why namshukuru kwamba ameweza kunipatia nafasi ya kumsaidia kufanya kazi kwa county kama naibu wake. Na nikikuwa kama naibu yake, kuna vitu ananiuliza na tunaweza ongea, tuseme hivi tunaweza, kama vile naibu unaweza fanya kazi na mkubwa wako na ni kwa heshima.
Ndio.
So mambo ikikuja kwa kazi zile ambayo governor anahitaji consultation, ananiconsult kama mfanyakazi mwenzake katika county, kwa sababu wananchi walitupatia hiyo kazi. Na main watu ambao wanafanya kuajiri watu wanakuanga Public Service Board. Governor is an advisor as he is the head of the government. Unajua Public Service Board iko independent kivyake, iko autonomous.
Okay.
So governor kama head of the government ni kumconsult na kuwapatia tufanye kazi namna hii. But public service iko independent, wako na haki ya kuajiri mtu kwa nafasi yoyote.
Okay. Na je, governor ama naibu wa governor anaruhusiwa kuwapendekezea mtu mwenye ataajiriwa?
Hapana, sheria hairuhusu. Ngoja nikwambie Hezron, sheria haipatii governor nguvu kusema ajiri huyu usiajiri huyu. Sheria inapatia Public Service Board, that's why inaitwa board, an autonomous board, independent board ambayo ndio ina ajiri watu, ina interview watu, na kulingana venye umescore wanakupatia kazi.
Hapa makaribuni kumekuwa na tetezi kwamba jamani, naibu wa gavana eneo anayotokea ameajiri watu wengi, nikianzia ako na machief officer, ako na mawaziri, ako na madirekta, lakini sisi wengine jamani, penye tunatokea tuko na chief officer mmoja tu. Labda hizo tetezi umezisikia?
Hata nikikuuliza machief officer ni wangapi wanatoka katika ile eneo la Kuria? Ni machief officer wangapi ndugu yangu? Tuko na machief officer wanne. Kila eneo liko na chief officer. Tulikuwa na mawaziri, tuko na mawaziri watatu. Hata gavana angesukuma aje. Na venye nimekuambia katika hili maeneo ya Kuria ya Migori County kuna makabila wengi, kuna maeneo wengi. Unaona? So ile gavana aliweza kusukuma mpaka akaweza kupata hizo nafasi mawaziri watatu. And is the highest number imewahi andikwa Migori County kwa mawaziri.
Okay.
Unajua tulikuwa tunakumbuka kwenye tumetoka. Before tuanze kulaumu, tuseme tulikuwa wapi na saizi tuko wapi. Unaona? Ndio tuweze kusema eti huyu gavana ameonea hii. So ndio nasema kama kuna sehemu najua wana feel hawajakuwa represented vizuri katika hii serikali, bado tuko na muda, tuko na nafasi ya kuweza kuhakikisha kila mwana Migori ameweza kupata nafasi sawa kwa utendakaji wa county. Lakini hizo ni siasa za mtu mwingine.
Okay.
Mimi naamini kila mtu katika hii eneo la Migori County ako na haki ya kupata kazi, na kama una qualify, umefanya interview, governor, deputy governor hana budi, hana uwezo wa kukunyima hiyo kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi kwa hii miaka 3 wewe ni administration ambapo unasaidia governor kuangalia pia zile kazi ambazo ameweza kuachia kwenda kwa wananchi, kwa wale viongozi aliyoweza kuwateua mawaziri na machief officers, pamoja na wewe pia kuzisimamia, ambapo kuna kuwepo na meetings ambazo pia na wewe unazichair. Labda katika Utendaji wako wa kazi kwa muda wa miaka 3 hii hapa penye umefikia, unaona kwamba miaka inayokuja mbele miwili iliyobakia mtakuwa mmeweka Migori County katika nafasi ipi?
Mimi kitu nitasema, wananchi wenyewe watatucharge after hii miaka 5 ikiisha. Unajua mwenyewe kibinafsi hawezi jicharge kwamba mimi ni mzuri, lakini mtu mwingine atakwambia wewe ni mzuri, umeweza kuleta marekebisho hasa ya maendeleo. Unajua watu kuna vitu zingine tunaona si za muhimu. Wakati tumeingia kwa ofisi, county government ya Migori haikukuwa na offices. Ilikuwa inatumia the former mayor office, na ambayo ilikuwa ni nyumba ambayo ilijengwa kitambo pia, hata haikustahili hata kukua ofisi ya mayor hiyo wakati. Ukicompare kwa municipality zingine nyumba kubwa. Ngoja nikwambie, hiyo ofisi ya mayor kama umewahi fika, kama hii ofisi ya Kehancha ilikuwa ya municipal ya Kehancha, iko mzuri sana kushinda ile ofisi tulipata kwamba ndio county government headquarters. Na sisi tunajali kwamba ni lazima wafanyakazi, lazima watu wa Migori pia wakuwa na hadhi na heshima zao. Governor akapatia priority kukuwa na offices za kufanya kazi za headquarter ya Migori County. Kwa sababu pia Migori County ukiangalia kwa county zingine wako na maofisi mzuri, at least watu wakienda kufanya kazi wanajua hii ndio serikali. Unajua tunasema sura ndio watu huona. Kama mtu akiingia kwa county, tuseme county ya Migori yetu, haoni eti ukiambiwa hiyo ndio ofisi ya governor utashangaa. Lakini governor akaiona ni muhimu tuweze kutengeneza offices. Hiyo ndio kitu muhimu sana pia governor aliweza kuona. Na ukiangalia the budget yenye tunaona, governor aliamua tu aijenge in phases. I know in the next, kwa mwaka mmoja ama mbili inayokuja, by end of next year nitajua Migori County itakuwa na headquarters mzuri.
Okay.
Saa hizi kupitia kwa urafiki wake na county na national government, governor saa hizi tunatengeneza stadium mzuri sana katika county. Na watu watasema hiyo ni kazi ya national government. Unajiuliza wakati county zingine zilikuwa zinatengenezewa stadiums, kwani hawakujua Migori iko? Ni urafiki na utafutaji na wa governor wetu.
Okay.
Ndio unaona kama hii mambo ya stadium inajengwa na at least na uso wa Migori inaonekana.
Okay.
Na and then tukaangalia mambo pia ingine, najua ilikuwa kwa roho ya Mkuria sana, ni mambo ya municipality. Gavana wakati aliingia aliahidi Wakuria kwamba chini ya muda mdogo sana akiingia kwa ofisi atapatia priority ya kupeana municipality. Gavana alipeana Kehancha municipality ambayo inajulikana kama Kuria municipality. Unaona?
Kwa hiyo municipality inasemekana kwamba ni jina tu, ni hewa, hata chair haiendi ofisini.
Ngoja nikwambie, unajua watu tukue tunasema ukweli. Na hiyo wakati municipality zimekuja, hata ya mwisho watu tumeajiri watu wa kufanya katika municipality, tukaandika fiscal planners, engineers, social environmentalists na wengine, na tuko na manager. Kuna vitu zingine lazima ziachwe, zitengenezwe ama zifuatiliwe kwa njia na utaratibu. Hakuna siku utasema leo tumeanza na pia tumeamua kuanza kufanya vitu mara moja na kuendelea. So inachukua muda, na ukiangalia si unajua wakati ukicompare Migori County tuko na municipality nne. Tuko na Rongo, Awendo, Migori na Kehancha municipality. Ukiangalia wale watu wanaangalia budget. Budget za municipalities hukanga sawa. Whatever imepelekwa Rongo municipality ndio same ile budget imeletwa Kehancha municipality.
Okay.
Ile mgao inakuja kwa Kehancha municipality ndio inapelekwa kwa municipality zingine. So Mkuria asione kwamba Kama municipality ya Kehancha haijaanza kupick immediately, ni kwa sababu eti inalemewa. Ni ile limited resources ambayo tuko nazo, kwamba hiyo pesa kidogo inakuja kwa county governor anaigawanisha, lakini kupitia uongozi wa governor na assembly anajaribu kutengeneza miswada ambayo itasaidia hizi municipalities ziweze kujitengenezea pesa kama municipalities zingine, ndio zijitegemee. Na pia kuna, unajua huwa kila kitu lazima itengenezwe kulingana na kisheria. Unapata kama zile assets zilikuwa za Kehancha hazingechukuliwa tu na lazima kukuwa na bill na sheria ya kurudisha hizo assets kuja Kehancha, kama zile machineries na nini, magari zilikuwa, lazima kukuwa na sheria, and na hizo sheria bado ndio zinaendelea kutengenezwa.
Kutengenezwa.
Hivi karibuni kutakuwa na sheria ya kupeana mwelekeo jinsi hizi municipality zote zinarudishiwa zile machinery, the asset zote zilikuwa. Unaona? Na and then unajua once municipality ilipatiwa charter, ni pia kupitia uongozi wake kuweza kusaidia municipality kutafuta pesa. Unaona? Kwa sababu wako na nguvu hizo kuweza kutafuta pesa kutoka kwa wawekezaji, kutoka kwa donors, kutoka marafiki. So it is the innovation na hiyo uongozi ambao tuko nao. So kupitia kwa municipality hiyo, watu wanasema ni jina. Gavana ameweza kuwaombea municipal market ambayo itajengwa na itakuwa na itacost over 300 million. Na hiyo ni kupitia hiyo kukua Kehancha iko na municipal itapata soko kubwa ambayo itaweza kusaidia watu wetu. Kupitia hiyo municipality yenyewe, jina hiyo governor aliweza kusaini ikakuwa municipality. Tumeweza governor kupitia the Lake Victoria Development Authority kuweza kuleta mambo ya maji. Is only that serikali inachukua muda kufanya vitu zake, lakini mwishowe Kehancha itaweza kukuwa na maji safi ambayo itaenda kucost zaidi ya 700 million. Hiyo itakuwa imetusaidia kusuluhisha shida za maji katika manispaa ya Kehancha. Kwa hivyo ni watu kukua watulivu na watu kuvumilia, kwa sababu change haikuji mara moja hivi, kila kitu umeona, kila lami imeweka, kila kitu, lakini as long as hiyo municipality ilishatangazwa ikapatiwa charter. Na kitu nataka kuambia wasikilizaji wangu, Governor Ochilo ana treat maeneo zote za Migori County sawa, na kila municipality inatreatiwa venye municipality ingine inatreatiwa. Kama ni facilitation kutoka World Bank inatreatiwa the same vile zingine zinatreatiwa. Kama kuna kazi inatakana kufanywa ili inafanya wendo, inafanywa Kehancha.
Okay.
So tusilete siasa hii zingine eti ni jina tu, ni jina tu, but iko kwa nafasi mzuri kuweza kuinua maisha ya watu wetu. Yeah.
Huko Sirari, nadhania unafahamu maeneo ya boda, Isibania, tuseme Isibania ama Sirari. Inadaika kwamba ushuru unaokatwa pale kwa mwezi ni sawasawa na milioni 10 zinazotengenezwa kwa mwezi, lakini ukija soko hawana soko nzuri. Maeneo yao wanasema kwamba jamani, hatujaridhika na namna ambavyo serikali hii imetuangalia tu. Walituahidi kwamba wakiingia ndani watatengenezea soko la kisasa, lakini bado tumebaki tukiwa tunauza vitu vyetu pembezoni mwa barabara. Labda mnafikiria nini juu ya Isibania?
Isibania ni town muhimu sana katika ile eneo la Migori, na ni sehemu ambayo serikali yetu inaangaziwa. Tumekuwa na changamoto moja ama mbili ambayo unajua national government mapema ilikuwa imeahidi kwamba wataenda kutengeneza soko la East Africa Common Market ambayo walikuwa wanatengeneza Busia, wakitoka huko wahamie hapa Isibania.
Yes. Isibania.
Changamoto ambayo imekuwa kuanzia hiyo wakati wa bado wakati walitangaza ilikuwa ni mambo ya mashamba.
Okay.
Hiyo wakati wa bado wa mheshimiwa ambaye alikuwa wa Isibania aliweza kupata shamba.
But hiyo shamba haikukuwa na documents na title deed ambayo ingewezesha serikali kuweza kununua hiyo shamba. Wakati tumeingia tu, mimi nikaongea na gavana, tukakubaliana lazima tununue shamba. But kuangalia haina title deed. Na kisheria serikali huwezi nunua shamba ambayo haina title deed. Lazima ikuwe nayo. Hiyo tukaiacha. Tukatafuta shamba ingine pia tukaambiwa kwamba hii haijakuwepo. Tumemake several attempt ya kwamba tunaweza pata aje shamba ambayo tutaweza identify. Nimeweza kufanya na kazi na mheshimiwa ambayo wa saa hizi. Ukikumbuka tumeweza kukuwa na mikutano mingi sana na yeye na watu wa lands. Kujaribu tunaweza pata shamba ambayo tunaweza jenga soko la Kehancha. Na I mean ya Isibania.
Ya Isibania.
So issue saa hizi mpaka saa hizi ni mambo na shamba. Na pia wakaaji wa Isibania, unajua kuna ile value serikali inaweza kununua shamba. Kuna hiyo prices zimepelekwa juu in that hata serikali ikitaka kununua inakwama. Kwamba hii bei hata si ya the normal price ya shamba hii. Unajua serikali pia inakuanga na valuers. Valuer wa serikali akuja aseme bei ya hii shamba ni hivyo, lakini mwenyewe amekatalia huko juu, inakuwa vigumu. Na ni kitu swala ambayo sisi watu ambao tunaweza saidia gavana ama kupata suluhisho ya shamba la Isibania ni wananchi wetu wa Isibania waweze kukubali, tuongee pamoja, tuweze kutambua ni sehemu gani inaweza anua. Serikali ya kaunti iko tayari na gavana kupitia kwa hii supplementary ameahidi kwamba pesa iwekwe kununua hii shamba. Na hiyo pesa itanunua shamba kama tumeweza itambua kwamba hili shamba na tumekubaliana na mwenyewe. Nimeongea na uongozi wa watu kutoka Isibania kwamba kulete mtu ambaye tuweze kuidentify shamba, tukae tuongee sisi kama wa viongozi na wakaaji wa Isibania. Ndio hiyo tuweze kumove. Hiyo ndio tatizo. But karibuni tunaweza tatua hiyo shida, whether ni leo ama kesho, lazima tupate hiyo tatizo la soko na ili tuweze kusaidia watu. Yeah.
Hapa makaribuni tumekuwa na shida, nadhani umeona katika daraja hii ya Mabera. Umeiona imekuwa na ajali nyingi sana, ambapo tokea inabidi wale watu kusaidiwa sehemu yenye wanaweza wakafikishwa mapema kwa haraka ni Mkubwa ya hiyo Mabera Hospital. Na inasemekana kwamba hospitali pale hakuna madawa, ile hospitali haijaupgradiwa kutoka kwa hiyo level ambayo iko ipelekwa angalau hata ipandishwe hata ngazi moja tu. Labda serikali ya county, kwa wale watazamaji kutoka maeneo ya Mabera wanapohisi kwamba kama tunatengwa vile, ni kama wahisi kwamba pia na sisi tunapatwa na shida. Labda serikali imepanga nini kuweza kuupgrade ile hospitali na kuhakikisha kwamba madawa yako ndani?
Na kitu ningependa kusema tukianzia mambo ya madawa. Mimi kupitia katika hii uongozi wa Governor Ochilo na department ya health, kama kuna kitu tumeweza kupatia priority ni mambo ya madawa katika facility zetu.
Okay.
Unajua ni ile tunaita stereotype ama perception, watu hao wanajua serikali hainanga madawa, sijui public hospital hazina. But inapatia changamoto watu wetu. Ngoja mtu usiambiwe huko nje eti hakuna madawa, wewe haujaenda huko. Kwa hivyo mimi kama kibinafsi nimeenda mpaka hiyo Kubweye Health Center. Inaitwa Bugumbe Health Center. Nilienda nikiangalia hiyo hali. Na kuna mipango ambayo nimeweka mimi kama kiongozi na kupitia kwa governor kwamba kuna vitu tunatakikana zifanywe katika hiyo health center ili iweze kuinuliwa ikuwe sub county hospital. Unajua, ni watu husahau kwamba kulikuwa na serikali yenye ilikuwa for 10 years. Na hizo facilities za hasa hizi za hapa, hii eneo la hapa juu za Kuria zilikuwa zimeachiliwa tu. Na haingekuja kwa miaka 2 ubadilishe kila kitu, kila kitu mara moja inaisha.
Ndio.
So ndio mimi mwenyewe nimechukua nafasi yangu nikaenda tukakaa na uongozi wa hospitali ya Bugumbe. Tukakubaliana hii na hii ipatiwe priority. Nimeongea na watu wa department ya public health ambayo ndio iko hiyo iko chini yao, kwamba kuna vitu hii nataka niwekwe, hii maji iwekwe, hii nyumba irekebishwe, hii roof irekebishwe, tufanyie in that wakienda kutoa proposal za kwamba ikuwa upgraded, ikuwa sub county, ikiwa imefika hiyo level. Na hiyo niko kwa hiyo njia. Achana hizi na siasa zizi zingine. Kitu nitasema ni kwamba siasa haziwezi nizuia kutofanya kazi na kitu ifanywe kulingana na sheria. Kwa hivyo katika hiyo facility yetu ya Bugumbe Health Center iko katika priority ya hii serikali ya Dr. Ochilo Ayacko kwamba in the next 1 or 2 years itakuwa imekuwa upgraded na imefika level ya sub county level, kama vile tunapofanya katika facility zingine across Migori County. So hiyo nawaambia watu wetu kwamba hiyo ni priority kwetu, kwamba Bugumbe Health Center iweze kuwa upgraded ifike sub county level, na hiyo itafika kwa sababu ya services tutaweka hapo na pia infrastructure. Na najua pia kupitia affordable housing na governor ameweza kuongea na national government, kuna pesa imewekwa hapo over 50 million, na pia county government kuna pesa tumeweka hapo kwa hii budget kwamba hizo zote zikienda kutengenezwa itabadilisha sura na utendakaji wa hiyo facility.
Karamu imeanza kufanya kazi? Karamu Slaughter.
Karamu Slaughterhouse inafanya kazi. Hata kama uko na ng'ombe saa hizi ukiishika iende, itachinjiwa hapo, upeleke uchukue tu nyama. Unajua ni watu kila kitu kufanya siasa. Karamu inafanya kazi. Kama watu wako na ng'ombe waende kuchinjia. Sasa shida yenye iko ni namba ya ng'ombe ambazo zinaenda kuchinjiwa hapo. Bado namba iko chini kidogo sana. Ni watu wa Mabera ndio wanaenda wanachinja hapo ng'ombe tano nini kidogo. Kwa hivyo hiyo facility haitumiki kulingana uwezo wake.
Mbona msingefunga slaughter za Migori County zote ili ziende kutumia hapo?
Unaona?
Kama hizi zenye ziko Migori Town ziamue kusimamisha hizo slaughter zote wachinjie Mabera.
Unajua pia kila mtu ako na sheria na haki ya kufanya biashara na ako na haki ya kuwapi wanataka kuchinjia. Sheria gavana hawezi kusema ama aseme amefunga sijui mtu yoyote asimame. And yet lazima mfanyakazi aone faida na aweze kuwa. Hiyo ni kitu tunaomba wafanyabiashara hasa kutoka hili eneo la Kuria na pia na watu wa Migori kwamba waone ni vizuri tuweze kutumia hiyo slaughterhouse. Ndio maana ilijengwa hapo. Lakini hiyo pia haiwezi saidia sana kama sisi wenyewe hatutaamua kujiunga pamoja kama SACCOs. Tunachinjia hapo ng'ombe, tuna supply. Na kitu muhimu sana ni hizi ng'ombe zinatoka hapa Mabera zinaenda Nairobi. Tungepata mwekelezaji ama investor mwenye anaweza kuja atumie hiyo slaughterhouse, ikuwe tu ni nyama zinapelekwa Nairobi. Hiyo kitu itatusaidia sana hasa watu wa Migori County. Ng'ombe zinachinjiwa hapo zinapelekwa nyama Nairobi. Kwa sababu hiyo ngozi tutaweza kutengeneza tannery hapa na vitu mingi ambayo inatokea hapo, watu watapata kazi. Lakini kama tutaendelea kutegemea ng'ombe tano, ng'ombe mbili kuchinjwa hapo kwa siku, hatutaona faida kubwa ile tulitarajia kuona kutoka kwa hiyo slaughterhouse. Kwa sababu wale waliona hiyo ni kwa sababu ng'ombe ni mingi zinatoka kutoka hapa kwetu Tanzania zikienda Nairobi. So tukaona ni vyema kama hizo ng'ombe nyama zinaweza tengenezewa hapa ziende huku. Na hiyo ni kuambia hao wafanyabiashara kwamba tuweze kufanya hivi, waweze kufanya hivi. But hauwezi weka sheria sema lazima uchinjie hapo ukipeleka, bali ni wafanyabiashara, kila mtu ako na haki tuweze kufanya hiyo. Kwa hivyo ndio nilikuwa nataka kuomba wale ambao wananisikiza kwamba hiyo slaughterhouse ya Karamu inafanya kazi, imetengenezwa na county government, ina operate kila siku. Kama mtu ako na hiyo nafasi na kutaka kufanya biashara hiyo laini, tunataka watu wafanye hapo biashara.
Labda kama serikali mmeweza kuwa na vikao vya kukutana na hao wafanyabiashara na hao wanaonunua ng'ombe kutoka Mabera wakiwa wanapeleka Nairobi, Mkazungumza na wao?
Yeah, hiyo governor amepatia instruction watu wa department ya trade na watu wa public health kwamba tuweze kuchukua hiyo njia. Karibuni tunaenda kwa kuorganize investment conference ambayo tutaleta hawa wafanyabiashara na wawekezaji wengine wa katika hiyo nafasi ili tuweze kuwa convince waweke hivyo. Najua ni biashara pia ni kutafuta watu wengine kutoka nje waweze kutusaidia kukua hivyo, na pia wale wafanyabiashara wa kutoka hili maeneo pia waone umuhimu wa kufanya hizo biashara.
Tumekuwa na kero ya Getong'anya Potatoes haswa katika maisha ya Mkuria, wana feeling kama ni wastage tu, pesa ilipotelea pale, maana hawaelewi wanatoka wapi wanaenda wapi.
Hii imekuwa kero kwa kila, hata mimi imekuwa ni kero kwangu. Unajua, ukiwa kama kiongozi ambao unajua ukisimama yoyote, mtu yoyote akikuuliza swali, hilo ndilo swali namba one atakuuliza. Pia hata wewe inakuwa changamoto kwako kibinafsi na pia kama kiongozi. Na ukijaribu kueleza watu ukweli, kila mtu anachukua kwamba sio ukweli. Unajua kila mkweli, watu wa nje huko, kila mtu amekuwa ni mkweli, ndiye anajua, amekuwa expert, ndiye kila kitu. Lakini haitusaidii sisi kama jamii ya Mkuria na jamii ya Migori. Tukikuwa kila mtu yeye anajua ni hivi ingefanya. Unajua hii kiwanda ililetwa through funding kutoka European Union. Ni zile zile wakati national government ita negotiate with European Union ikakuwa inaleta viwanda tofauti tofauti. Kuna kiwanda iliwekwa Kisii, kuna kiwanda iliwekwa Meru na kuna kiwanda iliproposiwa hapa. Na hii kiwanda ningependa kuambia watu kwamba si kiwanda ilikuwa ni ya Mkuria tu, ilikuwa ni ya Migori County. Ni venye iliweka katika eneo la Kuria. So mtu akisema gavana hataki ifanya kwa sababu inatoka iliweka katika eneo la Kuria, sio ukweli, kwa sababu that's a county project. Ni venye iliweka katika eneo la Kuria. So mtu yoyote Migori County ako na nafasi ya kufanya biashara na kuleta mazao hapo. Ni kama kiwanda ya Sony ya miwa. Si eti hiyo kiwanda since iko Sony ni ya Wajaluo tu. Nimeona siku hizi hata Wakuria tunalima miwa, tunapeleka huku. Unaona? So tusichukue kwamba hii kiwanda iko katika hiyo hali kwa sababu iko katika eneo la Kuria. Unaona? Ama iko katika eneo la Getong'anya. Gavana hataki ifanye kwa sababu inatoka. Kwa sababu mimi kutoka hapa Okeraka, hiyo kiwanda iko mbali kwangu na mtu yule anatoka hapo Lichota ambaye ako side ya Ujaluo. So si eti ni kwa sababu iko hivi, mtu yoyote anaweza fanya biashara. Tukienda kuangalia the main changamoto yenye iko ambayo imeweza kuongelewa mara mingi mara mingi ni kuweka pesa ya kuweza kufanya marekebisho katika hiyo kiwanda. Na marekebisho ya kwanza ni kwamba lazima tukuwe na power supply stable na tukuwe na generator stable ya kufanya hapo. Tuweze kuexpand dryers ziweze kutoshelesha hiyo capacity ya kutoa hiyo. Lakini watu tukiamuka tuanze kusema eti kiwanda mashini zimetolewa zimepelekwa Nyatike, Nyatike wanalima mengo. Unajua ni watu saa zingine tunafanya siasa hata kwa vitu ambayo haziko. Kiwanda iko na uwezo wa kufanya kazi. Changamoto ambazo gavana pia tumekubaliana, kwa sababu hii kiwanda lazima iendelee kufanya kazi. Katika gavana anaenda anatafuta pesa ambayo anataka iwekwe iweze kufanya marekebisho ambayo tunataka ifanyiwa, ili wakati tunapoenda kuanza kufanya katika kazi ya hiyo kiwanda iendelee tena isisimame, kwa sababu lazima mkulima akuwa assured kwamba akilima viazi yake hii mwezi, baada ya miezi 3 ama 6 atapata soko na kuiuza. Ndio maana gavana alisema kwanza lazima mikakati tuifanye. Mikakati ya kwanza lazima tukuwe na sheria na policies za kurun hiyo mengo, hiyo kiwanda. In that kuna policy ambayo ikiendeshwa, inaendeshwa hivi na hivi. Hiyo sheria I know, I think kama haijaingia assembly, hiyo ni njia moja. Governor is looking for more money kutoka kwa national government na partners wengine kwamba hiyo kiwanda iweke ile level itafaidi watu. Na saizi governor is going to put money kwa hii wakati wa supplementary ambayo inatengenezwa saizi ili tuweze kuanzisha hiyo kiwanda na ifanye kazi, tukiendelea kutafuta pesa nyingine za kuexpand, kuweka mikakati. In that wakulima tukianza isikuje kusimama tena, iendelee mkulima kuwa assured kwamba hiyo kiwanda by the time viazi yake ikue inaweza kutumika. Lakini hizo propaganda zingine kuleta vitina kwa watu angake nake haisaidii.
Na una feel kwamba inaweza ikachukua duration ya miaka mingapi ili kuweza kuwa mmeiweka vizuri?
No, it's about funding. Saizi in the next few months governor kuna pesa inawekwa hapo, processes ikipiisha tutaanza the normal operations. But hizo zingine za kuexpand na nini, governor ataendelea kuangalia wa investors, national government kuendelea. Unajua nilikuwa naongea na watu wa department ya agriculture ambayo mkubwa hiyo department ni waziri ambaye anatoka katika hii maeneo. Si hata yeye anafurahia project kama hiyo imelala. Hata yeye anang'ang'ana kwamba pesa ipatikane iweze kuanzisha hiyo kiwanda, kwa sababu ndio itasaidia watu wetu na watu wote wa Migori County. So wale ambao wanaleta siasa ya kugawana, kugawa watu na kuweka vitina kwa roho za watu na hawajui chenye wanaongea, kwa sababu wao ndio waheshimiwa kutoka hapo. Hakuna hata hajawahi peleka hata mswada yoyote ama polisi yoyote aifuatilie kwamba hii kiwanda itatengenezaje. Kwa budget ndio wanatengeneza. Amewahi uliza mbona hii budget sukuma hii tulete hii iweze kutusaidia hapa. So ni siasa tu mtu kutafuta umaarufu ya vitu ambavyo haziko, lakini serikali itafanya kwa uwezo wake na kuhakikisha kwamba hii kiwanda inaendelea na haitasimama tena.
Ofisi si ofisi mpaka uwe umeketi ndani ya ofisi. Wewe umekuwepo ndani ya ofisi kwa nafasi ya naibu wa gavana hadi sasa hivi, lakini pia tunashukuru kwamba uongozi wako umekuwepo ukaonekana kwa jamii kabla hujawa naibu wa gavana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo umevifanya ambavyo vinatajika tu kwamba naibu wa gavana Daktari Mahiri kabla hajawa gavana aliwahi fanya hiki, aliwahi fanya hiki, aliwahi gusa maisha ya watu hawa hadi hapa penye amefika sasa hivi na bado anaendelea kugusa maisha ya watu. Unatambulika sana kwa kuweza kutambua hali ya chini ya mwananchi wa kawaida. Haswa umekuwa ukifanya projects za medical camp kuhakikisha kwamba wale wamama, wale familia ambazo hazijiwezi, ambazo haziwezi zikapata haya matibabu wanaweza wakatibiwa. Lakini pia zile familia ambazo zinapata taswisi ya kupata chakula cha siku wanaweza wakapata hata siku moja tu, na ukatambulika kabisa kwa hiyo sifa kabisa kwamba Daktari Mahiri ana utu na hawa watu. Sasa kuna sehemu inaitwa Gwitembe. Umaifika kule?
Gwitembe kama kuna sehemu hapa Kuria nimetembea mara mingi ni Gwitembe.
Ndio.
Na kama kuna watu nafilia kwako kwa roho yangu ni watu wa Gwitembe. Mimi najua kwamba wakati nimeingia tu kama naibu wa gavana, nilichukua hiyo initiative mimi mwenyewe kupitia na uongozi wa kutoka Ntimaru Gwitembe na uongozi kutoka wa Transmara hapo Ng'ata.
Ndio.
Kupitia kwa hiyo na deputy governor wa Narok na mimi tukaweza kutengeneza mkutano kubwa ya wazee ya jamii. Hawa wakatoa wazee 40 na wale wakatoa na wazee 40. Tukakutana Kilgoris. Tukakuwa na mkutano mzuri sana. Na tukasema kwamba sasa tunataka kutembea njia ya amani. So tukakubaliana, sasa tumekubaliana sisi kama uongozi, wazee na wamama, sasa tunataka twende kwa huko nje kwa mwananchi. Tuweze kutangaza kwamba hii ndiyo njia tunataka kutembea ya amani, kila mtu afanye chenye alikuwa anafanya. Na sasa kupitia hapo tukasema deputy governor wa Narok na mimi Tuweze kuongea na gavana wetu kwamba ile mkutano tutakapoupeleka kwa umati, hao gavana wetu waweze kukua hapo.
Ndio.
Nikapigia gavana wangu akakubali, akasema weka hii tarehe, akapigia gavana huku wakaweka tarehe, wakakubaliana. But ile siku ilifika tunaenda kwa hiyo mkutano, yule gavana akasema hata kuja sababu ya kikazi. Gavana akakubali, akamuomba nafasi siku gani ingine tunaweza kutana. Gavana tena akapanga tena akacancel hiyo tena mkutano ingine. So hiyo ndio ikaanza kukuwa na changamoto kwamba uongozi wa hii eneo la Migori County iko tayari kuleta amani katika hiyo maeneo, lakini uongozi hiyo upande ingine hawakukuwa tayari. So ndio ukapata hatujawahi kukua tena na mkutano ingine ambao inaleta watu wa kule na hapa. Mimi mwenyewe nimewahi kuorganize mkutano ya baraza huko ambayo ofisi yangu napitia uongozi huku. Kuna mzee mwingine amekuwa wa msaada wangu kutoka kule juu, anaitwa Mzee Mairi. Tumewahi organize mikutano na yeye anaenda mpaka huko, but tunafika huku wale jamaa wanatuharibia mkutano, wanaleta inakuwa changamoto, mnatoka bila hata kukaa. Na hiyo ndio imekuwa changamoto. Mimi katika binafsi nimeweza kupeleka huko chakula si mara moja mara mbili. Several times, as long as kupitia ofisi yangu na marafiki zangu nimepata kitu ya kwenda kushare na watu wa huku kwetu juu kule, naenda kibinafsi.
Hapo kushare hii mradi ama hii chakula ama hiki kitu kidogo kenye huwa unapeleka kule, huwa kimetoka kwa mfuko wako ama huwa unatoka kwenye mfuko wa serikali ya kaunti?
Si kutoka kwa mfuko wa serikali ya kaunti. Hiyo ni kupitia kwa marafiki zangu ambao nimekuwa na wao before hata niingie kwa siasa.
Ndio.
So hiyo pesa ya kaunti hiyo procedures, kama kuna function kama hiyo, kama ya kwenda Narok, that's the official function ya kufanya. Lakini mambo ya chakula hiyo inakuwa kupitia kwa marafiki zangu, tunaweza kupeleka huko. Unajua ni watu huwa hawaelewi serikali inafanya nini. Watu kwamba wajue kwamba whatever pia a budget is a proposal and implementation ya hiyo budget inakuanga tofauti. So unaweza ona budget imepropose hizi pesa ndio zinatakana kufanya hivi, but at the end of it ni nini imekuwa. That's why tuko na committee ama implementation committee inaangalia hizi vitu. So wewe huwezi charge kitu kwamba hii ndio ilikuwa kwa budget and what is implemented. Serikali inafanya kazi na sheria zake na mipango yake. Na umejua kwa miaka hii county government tumekuwa na shida, especially pesa ambazo zinatoka national government zinakuja allocations. Unapata saa zingine mnakaa miezi 4 ambayo hamjapata pesa kutoka national government, but serikali inaendelea. So mtu akikuja kwa public aanza kusema hili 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 limefanya hivi, mwenyewe hajielewe.
Ya maana inasemekana kwamba jamani, kuna pesa hii tulipitisha pale assembly, na hii pesa tuliyopitisha kila mwezi ipo. Naibu wa gavana anatumia hii pesa kutengeneza maisha yake. Kwa sasa anajenga bonge la nyumba kwa hiyo pesa ya Gwitembe.
Mwambie hiyo kama ako hiyo aipeleke assembly, aseme kwanza hiyo deputy governor si deputy governor wa Kuria ama wa Gwitembe ama ni wa Migori County. Kama kuna budget imewekwa, any budget hata yeye anajua inawekwa for the whole county, si ni budget ya
Ya Gwitembe.
sehemu moja ya useme hii ni hapa. So hizo vitu ni mtu ako na akili zake na sitaki kuingiza kwa hizo. Yeye mwenyewe anajua ni nini anataka ama ni nini anaongea. So hiyo unamwachia mwenyewe.
Tukiwa tunamalizia, naibu wa gavana, maana pia serikali inakuhitaji ufike kwao. Wanasema kwamba swala kizushi. Kwa sasa hivi kuna dondoo tu ambazo zinasemekana kwamba makaribuni utakuwa unaimpeachiwa. Labda umesaviwa barua ya impeachment.
Hiyo impeachment ni wewe uko nayo, mimi sijaisikia, ni wewe umeisema. Hakuna kitu kama hiyo.
Ndio maana tunauliza watu wachane vitu vya mitandao. Una barua, umepewa barua eti unaimpeachiwa?
Hiyo mwenye amekwambia hivyo mwambie akupatie barua ama iko kwa akili. Unajua binadamu tuko na vitu ambazo ziko kwa akili zetu. Na unafanya vitu kulingana na akili yako imekuambia. So huyu anaongea hizo, akili yake imemwambia hivyo.
Na ako na uhuru wa kufanya chenye anafikiria na kufanya. So hiyo namwachia afanye chenye anaongea, lakini hauwezi ongelea kitu ambayo haiko.
Okay. Labda neno lako kwa mtazamaji anayekutazama la mwisho.
Mimi kwanza nataka kushukuru wakaaji wa Migori County kwa kutupatia nafasi, Governor Ochilo na mimi katika hizi uongozi wa county. Nasema ni asante na nitaendelea kuwa na washukuru, na kwamba pia yale zile ahadi ambazo tuliweza kutoa tukikuwa pamoja na governor, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kutimiliza pia wetu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hizo ndio matarajio yetu kwamba kwa miaka ambayo imebaki tuweze kufanya. Tumejaribu na tunafanya na tutaendelea kufanya. Na ni nini tunataka kutoka kwa wananchi? Is their support na kutupatia na kukua na hiyo kutupatia hiyo nafasi tuweze kutimiza hayo. Governor Ochilo ako na nia ya kubadilisha maisha ya watu wa Migori County. Na wakati wa 2027 itakapofika, wananchi wataona vitu ambavyo tumetengeneza kuanzia kwa maji kwenda hospitali na nini, hizo vitu zitaonekana. Ukiangalia, ukiongea mambo ya afya, ukweli hatukupata facility zetu zikikuwa venye ziko. Na ukiangalia kama MCRH ambayo ni referral hospital yetu, kuna mabadiliko mingi, kuna equipment, kuna machineries mingi zimeletwa hapo. Kama jana tulikuwa tunaanzisha an integrated fistula treatment kwa county yetu ambayo ni partnership ya Migori County, Safaricom, Amref na Flying Doctors, ambao sasa kama mama msichana amekuwa na hiyo shida ya fistula atatreatiwa wakati wowote, si lazima ongojee medical camp ingine akuja apate matibabu. Huyu tumekubaliana tukishapata wagonjwa wanapata matibabu, na pia tumekubaliana kwamba watatrain a specialist kutoka Migori County waweze kusaidia watu. Hizo saa hizi tulipatana na Amref, hakuna mambo ya oksijeni, ya hewa ya oksijeni Migori County si shida, iko inatosha. So kuna zile shida ambao watu wa Migori walikuwa, lakini saa hizi zimestabilize, tumepata partners, tumeweza kufanya hivyo. Na ingine ni kwamba hivi karibuni kupitia uongozi wa Governor Ochilo tumeweza kutengeneza facility mzuri ambayo tunaita Mother Child Unit Awendo. Na kupitia uongozi wake pia Safaricom wameweza kukubali, wanataka kutengeneza facility kama hiyo Kehancha, ambayo kabla hii mwaka ianze ama latest early next year watakuwa wameanzisha, watutengeneze hiyo facility, wamama wetu waweze kupata matibabu. Na pia kutoka kwa hiyo hospitali yenyewe pia county government inaweka jengo mzuri hapa ya specialized unit. Ile specialized kama ya maji, ya macho, masikio, koo, those specialized treatments tutakuwa tunazipata hapo, na governor tutaajiri madaktari wa kutosha. So kuna ile change tunatengeneza katika hii kaunti yetu ya Migori ambayo tutaenda kuprove wale wana naysayers, wanasema naysayers kwamba they are wrong, but sisi tulikuwa na maono na matarajio ya kubadilisha maisha ya watu wetu kupitia kwa matibabu, kupitia kwa maji. Unajua watu hata hawezi sema kwamba hii serikali imetengeneza maji almost kwa kila urban centers ya hapa kwetu. Hivi soko hizi ndogo ndo zile umetembea. Saa hizi tuliweka maji hapo ya kutosha, ambayo ilikuwa ni pesa mingi tu maji. Pia kuna hata wananchi wengine wanafuruta maji kwenda kwao. Na hiyo tunaendelea kwa hii mwaka, tunaenda kuhakikisha kwamba kila sehemu imewekewa maji. Na hizo vitu si eti hazikukuwa, hakukuwa na pesa, but ni pesa inawekwa kwa right project za kubadilisha maisha ya watu. Hiyo ndio kazi yetu. So hivyo mimi naambia watu wa Migori County, Wakuria wenzangu, kwamba Hii ndio serikali mliweza kuchagua na iko tayari kuwafanyia kazi mpaka ile wenyewe mtajua kwamba is truly we were the servant of people. 2027 ikifika, najua tutakuwa tunawaomba ili tuweze kumalizia miaka 10 ambayo kisheria inasema governor na deputy wanaweza enda miaka 10. 5 ndio hii tunamaliza kulingana na utendakaji wetu na kulingana na urafiki na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na watu wa Migori watatupatia nafasi ya kuendelea, ambayo tunajua ndio madhumuni yetu na ndio raha yetu itakuwa kufanyia watu wa Migori County kazi.
Okay. Tuseme kwamba tunashukuru sana kwa kuweza kufanyika baraka siku ya leo, kuweza kuwa pamoja nasi na asante sana kuweza kuketi pamoja nasi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mtazamaji wa Pure Africa TV, tumekuwepo pamoja na naibu wa gavana wa Migori County. Kama ulivyomsikia kwamba kuna mengi ambayo yanazidi kutendeka na kuna miradi mingi ambayo bado inaendelezwa na mingine ikiwa imekamilishwa. Sina la ziada zaidi ya kusema kwamba zidi kuambatana pamoja na sisi kwenye mitandao yetu yote ya kijamii na uweze kutulia ili kupata hizi dondoo zote.